Nam, habari za wakati huu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia, karibu katika Zanzibar Cable Television habari, ambapo tutaangazia habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo. Msomaji wako ni mimi Yassir Mkubwa El Bahsaany, na tuanze na muhtasari wa habari.
Rais Magufuli amewapisha mwanasheria mkuu na naibu wake. Wanawake mkoa wa Kaskazini Unguja wamewaomba viongozi kusaidia kukuza na kuendeleza vikundi vyao. Kimataifa, UN yaambiwa Korea Kaskazini inakiuka vikwazo. Na katika michezo, ligi kuu ya Zanzibar yaendelea kurindima.
Na tunaanza kwa upande wa habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemwapisha mwanasheria mkuu Dr. Kilangi na naibu wake Paul Joel kufuatia kutengua kwa aliyekuwa mwanasheria mkuu George Mcheche Masaju na naibu katibu wake Jason Mdem ambao sasa wanashikilia wadhifa wa jaji mkuu katika Mahakama Kuu. Mabadiliko hayo yamekuja ili kujenga uwajibikaji zaidi na ufanisi wa kazi za serikali. Kwa undani wa taarifa hiyo tujiunge na Salha Suleiman.
Na rais wake katika kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kula kiapo vya utii mbele ya Rais Magufuli, viongozi hao wamesema kuwa watafanya kazi kwa moyo wote pamoja na mashirikiano ili dira ya maendeleo isonge mbele.
Na ninaomba niahidi kwamba tutafanya kazi kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa uwezo wetu wote, kwa maslahi ya Watanzania.
Katika mahakama zetu inatakiwa vivyo hivyo kuimarisha vivyo hivyo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ili kwa pamoja haki iweze kutendeka kwa wakati na kwa muda unaotakiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana na tutatenda kazi uliyotutuma. Asanteni sana.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma amewataka wanasheria hao waende kusimamia sheria pamoja na katiba ipasavyo na kuyagusa maeneo yote yaliyo muhimu katika usimamizi wa sheria.
Mawakili wa serikali ili kuhakikisha kwamba huduma ya sheria inapatikana kwa serikali katika ngazi ya serikali kuu, serikali za mitaa hadi katika mikoa na wilaya. Kwa hiyo kazi yenu sio kazi nyepesi, ni kazi ambayo inahitaji ubunifu, inahitaji uvumilivu na inahitaji kuelewa mabadiliko ambayo yanatokea kila siku na kujitayarisha kuyakabili.
Naye Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ametoa nasaha zake na mapendekezo yatakayowajengea uwezo kwa wanasheria.
Maadili zetu nayo yameongeza kasi katika mashtaka ya kubuni na ya kweli. Kwa lazima ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ipangwe upya. Na Mheshimiwa Rais, kwa maagizo yako, kazi hiyo tutaifanya bila kumwonea mtu, lakini bila uoga wala tashwishi yoyote.
Baadhi ya viongozi nao walipata fursa ya kutoa salamu kwa viongozi hao wapya.
Kuzungumza na wale ambao wamekuja kwenye upande huu ambao nimefanya kazi kidogo kama naibu mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia nitaenda kufanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mimi nilikuwa kwenye ibada nikalazimika kuja kwenye kula kiapo. Kwangu mimi ni baraka, kwa sababu siku ya Sabato ni siku ya baraka. Unakuwa umeomba msamaha, Mungu amekusamehe, kwa umehesabia haki kwa imani.
Pamoja na mambo mengine, Rais Magufuli amewatunuku kamisheni maofisa wapya 192 wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi pamoja na baadhi kutoka nchi marafiki mapema leo hii katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Maafisa hao walikula kiapo cha utii mbele ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli baada ya kutunukiwa kamisheni hizo. Hafla hiyo ilienda sambamba na burudani mbalimbali ikiwemo na maafisa wa Jeshi la Ulinzi kuvishana vyeo mara baada Ya kutunukiwa kamisheni hizo. Salha Suleiman, ZCTV habari.
Asante sana Salha Suleiman kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, vijana wametakiwa kusoma mambo mbalimbali yanayohusu historia na harakati za maisha waliopitia wazee wao ili kujua namna gani walivyosimamia nchi katika misingi ya utii na uadilifu. Hii imekuja baada ya uongozi wa vijana wa wadi ya Pweni kuandaa kongamano maalum kwa vijana litakalowasaidia kuona mwanga wa taratibu za kupitia ili kuwa viongozi wema kwa taifa lao. Naibu Katibu Mkuu wa UVCCM Zanzibar, Abdul Ghaffar Idrisa, amesema ili taifa liwe na viongozi wema ni lazima vijana hao kukubali kutumia muda wao mwingi kusoma pamoja na kufanya yale yanayostahiki kisheria. Huku mwenyekiti wa wazazi Amor Haji amewashajihisha vijana hao kuijua historia ya nchi na chama chao kupitia matukio mbalimbali yaliyojitokeza. Na wanawake wa kijiji cha Bumbwini mkoa wa Kaskazini Unguja wamewaomba viongozi wa majimbo na serikali kuwasaidia kukuza na kuendeleza vikundi vyao ili kufikia malengo waliojiwekea. Kwa undani wa taarifa hiyo tujiunge na mwandishi wetu Huwaida Nasor.
Wanawake hao wamesema licha ya kuanzisha vikundi vya ujasiriamali, lakini bado hawana usaidizi wowote unaoweza kuwanyanyua, hali inayorudisha nyuma kimaendeleo. Sina Othman Mohamed ni mwenyekiti wa vikundi vya ushirika Bumbwini, amesema tangu waingie katika vikundi hivyo hadi sasa hawana miradi itakayowawezesha kukuza vikundi vyao.
Ila na sisi wana vikundi tunaomba mtuwezeshe tupate ile kujiwezesha sisi kama sisi wanawake. Kutokana na vikundi vyetu, miradi yetu bado ni midogo na michanga. Kwa hiyo ili sisi kama sisi, mimi nikisimama kama sina niwe na warka wangu na kiwanja changu. Mpaka nyinyi wa viongozi mtuwezeshe sisi katika vikundi vyetu ili na sisi tupate kuwa sisi kama sisi. Tusisimame kama mimi na mume wangu au mwenzangu na mke wake au na mwenzangu mwingine na mume wake.
Naye mwenyekiti wa kikundi cha Tupendane Bumbwini, Sina Pande Rajab, amesema bado wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mitaji, jambo ambalo linasababisha kurudisha nyuma kimaendeleo.
Kinufaisho cha sisi wenyewe, lakini kutokana na hali hichi kikundi kishakuwa kipevu, lakini upevu wake hakuna hata changamoto moja angalau inatusukuma ili tuimarishe au kile kikundi kiwe na nguvu zaidi. Kwa kweli tunajitegemea wenyewe, hakuna kikundi chochote, hakuna mkubwa yoyote, hakuna mheshimiwa, hakuna NGO yoyote, hakuna kitu chochote kinachotufanya hichi kikundi chetu kiendelee.
Kwa upande wao, wanaharakati wa wanawake wamewataka wanavikundi hao kutumia fursa zilizopo ikiwemo misaada inayotolewa kwa ajili ya kuwaendeleza wananchi ili kuongeza nguvu katika vikundi vyao.
Chengine kununua kitu kujinunulia bila kumtegemea mwanamume. Lakini sasa tumechukuliana hivi.
Kunja mkiwaarifu wabunge na wawakilishi, mbona wanasaidia, wanapush kidogo, wanakuwa au mnakuwa hamuarifu? Hawaji. Haya, licha hiyo hiyo hawaji, lakini mwingine huwa wanasaidia.
Miaka tunawaona.
Haya, hiyo wengine wanasaidia, lakini pia nyie kama vikundi mshajua kwa kikundi cha ushirika iko misaada inatoka kwenye halmashauri zenu.
Licha ya wanawake kuamua kujikusanya pamoja, lakini juhudi zaidi zinahitajika katika kuwasaidia kukuza vikundi vyao na kutimiza ndoto zao. Huwaida Nasor, ZCTV.
Shukran sana Huwaida Nasor kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, vijana wakipata fursa ya kukusanyika sehemu moja na kuwa na lengo moja kutaepusha na mawazo mgando yanayopelekea kushiriki katika vitendo viovu. Kwa undani wa taarifa hiyo tujiunge na mwandishi wetu Ismail Mwinyi.
Sheha wa shehia ya Kipungani, jimbo la Fuoni, Marina Rafael, amesema vijana wanajiingiza katika vitendo viovu vya utumiaji wa dawa za kulevya kutokana na kutohamasishwa kushiriki katika masuala mbalimbali ikiwemo michezo. Sheha huyo ameeleza kuwa kwa kutambua umuhimu wa kulinda amani ya nchi, ameamua kuwashirikisha vijana hao katika michezo na kuanzisha ligi itakayowaweka katika mazingira ya kufanya michezo ili kujiepusha na vikundi viovu.
Kuwepo ndani ya shehia yangu, lakini zaidi pia kuvunja vile vikundi vilivyokuwa haviko sahihi, kwa sababu vijana wengi walijikita katika vigenge vilivyokuwa havitambulikani. Kwa nikaona ili kuwakusanya wawe karibu, Nianzishe kitu kama hichi, nadhani itakuwa pia napata fursa ya kuongea nao pale ninapowahitaji. Najua nakwenda uwanja gani, nakuta vijana wangu, napata kuwapa yale ninayohitaji kuwapa.
Naye naibu waziri afisi ya Rais, tawala za mikoa, idara maalumu na vikosi vya SMZ, Shamata Shaame Hamis amesema serikali imefurahishwa na hatua iliyochukuliwa na sheha huyo kwa kuwakutanisha vijana wa shehia hiyo kwa lengo la kuepusha na vikundi viovu ikiwemo utumiaji wa dawa za kulevya na uporaji.
Katika swala zima la michezo, kwamba vijana wetu wamehamasika sasa kuona kwamba sasa hivi vijana kwamba wako tayari kushirikiana katika swala zima la michezo, hususan pale ambapo kwa kweli tumeshuhudia kwamba mashindano haya katika kipindi hichi tumeona kwamba mitaa mbalimbali yamekuwa yakishamiri katika vijana kuona kwamba wanashiriki katika michezo. Lakini jambo jingine ambalo nimejifunza ni kwamba Mheshimiwa Sheikh akaonesha mwanga mkubwa sana.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Kipungani Amina Hassan Amera ameeleza kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo wanapaswa kuunga mkono kwa kubuni njia zitakazowezesha kujiajiri kwa kuanzisha vikundi vya ujasiriamali.
Ndiyo kweli serikali yetu imeandaa hasa na kwenda kwenye baraza la vijana shehia, kwa sababu hapo katika hao unawaona pia wamo katika baraza la vijana shehia, wapo wengi, na kuna wale katika wale 30 ambao watakuwa katika ile ajira ya hatua ya kwanza pia wamo, lakini kuna wengine tumekusudia kuwatengezea hivyo vikundi kama vya kuwafanyia kama ujasiriamali, kuchonga, kuwapeleka sehemu kwenda kufundisha mambo ya umeme, pia tunataka kuorganize.
Aidha, diwani huyo ameeleza kuwa uongozi wa wadi hiyo utahakikisha unashirikiana na sheha huyo kwa kuunga mkono hatua aliyofikia ili vijana waweze kuhamasika na kushiriki katika masuala ya kimaendeleo ndani ya shehia zao. Ismail Mwinyi, ZCTV.
Shukran sana Ismail Mwinyi kwa undani wa taarifa yako hiyo. Tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, kufuatia kifo cha mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Mzee Kingunge Ngombale Mwiru, mmoja wa watu waliokuwa karibu na mwanasiasa huyo aliyefariki baada ya kung'atwa na mbwa nyumbani kwake jijini Dar es Salaam, Jaji Mkuu mstaafu Joseph Warioba ameungana na familia ya mwanamkongwe huyo. Amezungumza na
Ngombale ndiyo kuwa katika kundi tumefahamiana mwaka 66, ndiyo kuwa katika kundi la vijana wa kwanza wale watano waliounda TANU Study Group, na hiki kilikuwa ni chombo cha vijana ndani ya chama ambao walikuwa wanasaidia kazi za chama. Ngombale alikuwa ametutangulia. Naweza kusema Ngombale ni kati wale wa mwisho mwisho waasisi hasa. TANU imeundwa mwaka 54 na Ngombale mwaka huo huo ameingia katika TANU. Ni mmoja wa vijana ambao TANU iliona kwamba wanafaa kuja kutumikia nchi, ikawapeleka nje kwa masomo. Alikuwa ni mmoja kati ya vijana watatu ambao walipelekwa nje kwa masomo. Yeye alipelekwa Liberia na baadaye akaenda Senegal. Na aliporudi, utumishi wake wote umekuwa katika chama. Ndiyo alitumikia serikali, lakini kwa kutokea katika chama. Na katika chama moja wapo mtaona huko mtaweza kupata nafasi mbalimbali alizoshika, lakini ndani ya chama sifa mojawapo ya chama cha TANU na baadaye CCM ni kuwa na itikadi iliyokuwa inajulikana. Itikadi ya chama ilikuwa inajulikana kwa wananchi wote. Na ukiacha Mwalimu, mtu ambaye alifanya itikadi ya chama ikafahamika ilikuwa Ngombale. Ngombale alikuwa na uwezo wa kuweza kufafanua siasa ya chama. Alikuwa na uwezo wa hali ya juu kabisa, na ameendelea hivyo mpaka hata alipokuwa mzee. Ameitumikia nchi hii. Ngombale hakuwa na shughuli nyingine isipokuwa Huduma kwa taifa hili. Huwezi kusikia Ngombale mahali popote kwamba alikuwa na shughuli nyingine ya kibinafsi. Hapana, maisha yake yote ilikuwa ni kutumikia taifa hili.
Tukiendelea na taarifa nyingine, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Juma Abdallah Sadala Mabodi amefanya ziara kutembelea miradi mbalimbali ya TASAF iliyoibuliwa na Chama cha Mapinduzi. Taarifa ya mwandishi wetu Ismail Mwinyi inasomwa studio na Jacob Joseph.
Akizungumza katika ziara yake hiyo katika vijiji mbalimbali vya mkoa wa Kaskazini Unguja, naibu katibu mkuu huyo amesema chama hicho kimeamua kutembelea miradi hiyo iliyobuniwa na Chama cha Mapinduzi ili kuona hatua ya maendeleo iliyofikiwa. Amefahamisha kuwa katika mipango ya sera ya kiuchumi ya 2010-2020 chama kimeamua kwenda katika awamu tatu muhimu ikiwemo kujenga miundombinu, kuviwezesha vikundi vya ushirika pamoja na kusaidia kaya maskini.
97 mpaka 100 hivi, karibu tuseme 100 maskini ambazo zimebuliwa na wenyewe wenyewe kwenye mkutano wa kijiji mmekaa mkasema hawa ni maskini, ama sivyo? Na wao wanapata vijisenti kidogo kidogo alau vya kuwawezesha. Raha iliyoje kwamba nyinyi wenyewe mnasema Mzee Bakari na Bi Mwanampate, wale maskini maka chajio wanakitafuta. Sisi moyo. Huu ni mpango mzuri wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Lakini kwa wale ambao wanaweza kujitutumua na kujiwezaweza hivi na nini kidogo na kuona karusha roho, alau na wao wajiwezeshe.
Katika ziara yake hiyo, naibu katibu mkuu huyo ameahidi kuchangia pesa taslimu kwa vikundi mbalimbali vya miradi ya TASAF katika mkoa huo.
Kundi 100,000 na CMC 100,000. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia. Hapana kidogo tutakitoa, lakini inshallah kitasaidia na nitakuja tena.
Katika ziara hiyo, Mabodi amewahakikishia wanatasafu na wananchi wote kwa jumla kuwa maendeleo yao yataendelea kuletwa na viongozi imara wa Chama cha Mapinduzi CCM. Jacob Joseph, ZCTV.
Na Jacob Joseph kwa undani wa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumemaliza habari kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tengia Zanzibar Cable habari kimataifa.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pablo. Happy birthday to you.
Asanteni sana kwa kuniwish birthday. Mmenifanya nitamani nizaliwe kila leo. Yaani mke wangu pamoja na ubaili wako leo umenipigia tumeongea lisaa lizima. Oh.
Mume wangu, hujajua tu haya ni mambo ya Halotel. Ukinunua muda wa maongezi kwa Halopesa unapata muda wa maongezi wa 30% ya kiasi ulichonunua, na zimebaki dakika kibao. Nitampigia babu, nitampigia bibi, bila kumsahau Anko Jerome.
Asante kwa Halo Pesa.
Tuma na pokea pesa kwa Halo Pesa kwa kupiga nyota 150 nyota 88 alama ya reli. Bila kusahau Halotel inakupa 30% ya ofa ya muda wa maongezi ya kila kiasi utakachonunua kwa Halo Pesa. Halo Pesa inatuleta pamoja.
Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumeingia tena katika Zanzibar Cable habari kimataifa, ambapo UN yaambiwa Korea Kaskazini inakiuka vikwazo na maelfu ya Wanakomoro waandamana, kumradhi, na maelfu ya Wakomoro waandamana kuishinikiza serikali kuwapatia ajira. Kwa ndani wa taarifa hizo tuungane na mwandishi wetu.
Kwa upande wa habari za kimataifa, tuanzie huko Korea Kaskazini ambapo ripoti ya waangalizi huru wa Umoja wa Mataifa imebainisha kuwa Korea Kaskazini ilipata takriban dola milioni 200 mwaka uliopita kutokana na uuzaji wa bidhaa zilizopigwa marufuku katika mataifa ya nje, huku ikikiuka vikwazo vilivyowekwa na jamii ya kimataifa. Ripoti hiyo iliyovuja kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa imesema kuwa nchi kadhaa zikiwemo China, Urusi na Malaysia zimeshindwa kuzuia uuzaji huo. Inadaiwa kuwa Korea Kaskazini imetuma shehena ya silaha hadi nchini Syria na Myanmar huku ikikiuka vikwazo hivyo vya Umoja wa Mataifa. Waangalizi hao pia wamechunguza shehena ya mkaa iliyosafirishwa na meli 20 hadi nchi jirani. Balozi wa Myanmar katika Umoja wa Mataifa amesema taifa lake halina mkataba wowote wa silaha na Korea Kaskazini. Aidha, ripoti hiyo imeeleza kuwa kampuni kadhaa za kimataifa za mafuta zimehusika kuizuia Korea Kaskazini bidhaa zao. Vikwazo vipya vya Umoja wa Mataifa vilitangazwa mwezi Disemba, vilikadiriwa kupunguza ununuzi wa mafuta katika taifa hilo kwa 90%. Vilishirikisha marufuku za bidhaa zinazouza nje kama mashine na vifaa vya kielektroniki. Wakati huo huo, raia wote wa Korea Kaskazini wanaofanya kazi katika mataifa ya kigeni wameagizwa kurudi nyumbani katika kipindi cha miezi 24. Huku waangalizi wa UN wamebaini kwamba Myanmar na Syria zimekuwa zikishirikiana na Korea Kaskazini katika ununuzi wa silaha Komid, licha ya silaha hiyo kuorodheshwa katika vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Ripoti hiyo imesema kuna ushahidi kwamba Korea Kaskazini ilikuwa ikisaidia Syria kutengeneza silaha za kemikali mbali na kuizuia Myanmar silaha za masafa marefu. Vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni vimekuwa vikilenga biashara ya mkaa wa China, bidhaa za kuuza nje zilizopigwa marufuku, vikwazo vya kusafiri, meli za watu binafsi na kampuni zinazohusishwa na mpango wa kinyuklia. Na sasa tuelekee huko nchini Marekani ambapo jeshi la Marekani litaimarisha silaha zake za kinyuklia pamoja na kutengeneza mabomu mapya ya atomic yenye nguvu ndogo, huku ikiwa inaitupia jicho Urusi, kulingana na sera mpya iliyotangazwa jana kwenye taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon. Juhudi hizo katika kuimarisha silaha za kinyuklia ni mabadiliko makubwa kutoka wakati wa uongozi wa Rais Barack Obama aliyetoa wito wa kuondoa silaha za kinyuklia katika hotuba yake mjini Paku mwaka 2009. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ina wasiwasi kwamba Urusi inaamini mabomu ya kawaida ya atomiki ya Marekani ni makubwa zaidi na iwapo yatatumika yanaweza kusababisha kisasi pamoja na uharibifu mkubwa ulimwenguni. Na sasa tuelekee huko nchini Libya ambapo zaidi ya wahamiaji 90 wanahofiwa kuwa wamezama baharini baada ya boti waliokuwa wakisafiria kupinduka nje kidogo ya pwani ya Libya. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji IOM. Boti hiyo iliyokuwa safarini kupitia njia maarufu ya bahari ya Mediterranean inayotumiwa na wasafirishaji wanaofanya biashara haramu ya binadamu imezama nje ya pwani iliyoko karibu na mji wa Zuwara. Watu watatu wamenusurika kufa ikiwa ni pamoja na raia wawili wa Pakistan waliofanikiwa kuogelea hadi fukweni na raia mmoja wa Libya aliyeokolewa na wavuvi. Akizungumza mjini Brussels, msemaji mkuu wa sera ya kigeni ya Umoja wa Mataifa Catherine Ray amesema umoja huo utaendelea na shughuli zake za uokozi katika bahari ya Mediterranean na vita vyao dhidi ya wafanyabiashara hao wanaoyaweka maisha ya wahamiaji hatarini.
Na kwa upande mwingine, Kansela Angela Merkel asema tofauti bado zipo kati ya vyama vinavyotaka kuunda serikali ya mseto Ujerumani. Kansela Angela Merkel wa Ujerumani amesema kwamba bado kuna tofauti nyingi sana zinazopaswa kushughulikiwa kabla ya kuunda serikali mpya ya mseto. Chama cha Merkel cha Christian Democratic Union CDU, chama ndugu cha jimbo la Bavaria Christian Social Union CSU na chama cha Social Democratic SPD vinaendelea na mazungumzo na kuunda serikali ya pamoja baada ya uchaguzi uliopita wa mwezi Septemba. Chama cha SPD kinataka kupanua haki za ajira kwa kuwapa wafanyakazi haki ya kuweza kuhama kutoka katika kazi za kudumu na kuingia katika kazi za muda wanapolazimika kulea watoto au kuwashughulikia wazazi wao wakongwe. Vyama vya CDU na CSU vimetaja kuwa hiyo ni hatua ya gharama kubwa. Kiongozi wa chama cha SPD Martin Schulz amesema hawaruhusu tarehe ya mwisho ya Jumapili kumshinikiza kukubali makubaliano ya haraka yasiyoendeleza ajenda ya chama chake. Na kwa kukamilisha habari za kimataifa, na sasa tuelekee huko nchini Moroko ambapo maelfu ya raia wa Moroko wamefanya maandamano makubwa katika kupinga kitendo cha serikali cha kuwatelekeza wachimba madini ya mawe wanaofariki dunia kila mara katika mji wa Jerada kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Waandamanaji hao wenye hasira kali wamekusanyika katika hospitali ya mji huo ambako kumehifadhiwa mwili wa mchimba madini mmoja aliyefariki hivi karibuni katika eneo hilo. Mtu huyo amepoteza maisha baada ya kukwama katika moja ya migodi ya madini hayo ya makaa ya mawe ambao ulitelekezwa kwa miaka kadhaa. Maandamano hayo ni katika mfululizo wa maandamano ya kumtaka Mfalme Mohammed wa sita wa nchi hiyo kuingilia kati kwa ajili ya kupatiwa kazi mbadala itakayowasaidia kujikwamua kimaisha baada ya kuendelea na kazi hiyo hatarishi. Tangu mwanzoni mwa muongo wa 90 hadi sasa, mamia ya wachimbaji wadogo wadogo wa madini wamekuwa wakijishughulisha na kazi hiyo katika mji wa Jerada katika migodi iliyotelekezwa kwa ajili ya kujipatia mahitaji muhimu. Wakazi wa mji huo wanalalamikia serikali ya Rabat kwa kuwasusa tangu ilipofungwa migodi hiyo, ambapo wamekosa shughuli nyingine ya kufanya licha ya serikali kuahidi kuwapatia ajira mpya. Mwisho habari za kimataifa.
Naam, asante sana kwa undani wa taarifa zako hizo za kimataifa. Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tena tutaingia katika Zanzibar Cable habari za michezo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla, na kwa wanunuzi wa rejareja fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumepata mapumziko mafupi na kwa sasa tumerejea tena katika habari za michezo, ambapo ligi kuu ya Zanzibar kanda ya Unguja mzunguko wa 13 hii leo umeendelea tena kwa timu ya Charawe kwenda sare na kutokufungana na timu ya taifa ya Jang'ombe Wakombozi ya Ng'ambo kwenye uwanja wa Amani Stadium. Hapo kesho ni KVZ dhidi ya Kilimani City majira ya saa 10 kamili za jioni. Na kampuni ya Zanzibar Cable Television imetoa ving'amuzi 14 kwa vilabu vilivyoshiriki ligi kuu ya Zanzibar kanda ya Unguja. Hafiz Kasim, mkurugenzi msaidizi wa Zanzibar Cable Television, alikuwa na haya ya kuelezea kuhusiana na zoezi hilo la ugawaji wa ving'amuzi kwa vilabu hivyo 14.
Asalamu alaikum jamani. Zanzibar Cable Television, kwa kuwa tunajali soka la Zanzibar, tumeamua kudhamini kwa asilimia ndogo sana. Tumeamua kuwaonyesha mpira huu ili angalau kuwahamasisha watu huko mitaani, na nashukuru sana vilabu vyote kwa kuwa vimekubali kushirikiana na sisi. Na washukuru pia ZFA Taifa ambao wamekubali kwa moyo mmoja sisi tuonyeshe mpira huu, na kwa maana hiyo basi tuna upande wa jezi ambao vilabu tulikubaliana tutaletea jezi, zitakuja baada ya siku chache tu, kwa hivyo msiwe na hofu juu ya hilo. Na kama kutakuwa na kingamuzi chochote chenye tatizo, naomba mkiripotie kwa Ali Cheupe, alafu tutaweza kukirefund. Baada ya hicho tutakupeni kingine. Asante.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ufundi kutoka ZFA Abdul Ghani Msoma naye pia alikuwa na haya kuelezea kuhusiana na zoezi hilo la ugawaji wa ving'amuzi kwa vilabu hivyo.
Unguja na Pemba. Haraka haraka mwende Pemba, mujistawishe, mfanye haya na Pemba ziko timu 14. Asanteni sana.
Ni katika zoezi hilo, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ambapo kampuni ya Zanzibar Cable Television imetoa ving'amuzi 14 kuhusiana na timu na vilabu hivyo vya mpira, ambapo kama uliweza kushuhudia mkurugenzi msaidizi ametoa, lakini pia Abdul Ghani fundi kutoka ZFA naye pia ametoa maelezo yake kuhusiana na zoezi la kupatiwa ving'amuzi. Tukiendelea taarifa nyingine, hapo Tanzania bara jioni ya leo ligi kuu imeendelea kwa mitanange kadhaa kupiga na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Lipuli, magoli yaliyofungwa na Papi Kabamba na Pius Buswita. Na hapo kesho Simba watamenyana na Ruvu Shooting. Lakini pia matokeo ya Uingereza, timu ya Manchester City yameenda sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Burnley, na muda huu tayari mechi hiyo kati ya Arsenal na Everton inaendelea. Mwisho wa habari za michezo kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Na kabla ya kukamilisha habari ya Zanzibar Cable Television, mtazamaji, tupate muktasari wa habari.
Rais Magufuli amewapisha mwanasheria mkuu na naibu wake. Wanawake mkoa wa Kaskazini Unguja wamewaomba viongozi kusaidia kukuza na kuendeleza vikundi vyao. Kimataifa, UN yaambiwa Korea Kaskazini inakiuka vikwazo. Na katika michezo, ligi kuu ya Zanzibar yaendelea kurindima.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hadi hapa tumefikia tamati ya taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Kwa niaba ya wanahabari wetu na watu waliokuwepo studio, kumbuka tu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kuna msemo usemao kama tazra'u tahsudu, unachokipanda ndicho hicho hicho unachokivuna. Lakini pia kila jambo linalotokea linatokea kwa sababu yake. Hukujua sababu, basi wewe ndio sababu ya jambo hilo kutokea. Hatuna la zaidi, tukutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Kwa usiku huu ulikuwa nami mtangazaji wako Yassir Mkubwa El Bahsaany. Lailatan Saida.